Msanii JAIVAH ametoa shukrani zake kwa Marioo_TZ kwa kumrudisha kwenye game baada ya kufanya vizuri na nyimbo alizoshirikiana. Aweka wazi watu kurudi kusikiliza nyimbo zake za zamani kutokana na kufanya vizuri kwa kolabo zake na Marioo.
Kabisa, I'm good.
Watu wanasema JAIVAH Marioo kaja kumsogeza kwenye upepo wa vijana. Ujue JAIVAH kitambo sana, lakini sasa hivi kaja kuwaingia vijana sana. Ni kweli unaifeel hiyo kitu?
Yeah. Kwenye part yeah, ni lazima u acknowledge kitu ambacho mtu ameweza kukupatia. And Marioo has been a very big support kwenye mziki wangu na actually yeye ameweza pia kufanikisha kunileta tena kwa hao vijana kama unavyosema. Yep.
Nakumbuka moja kati ya ngoma yangu kali kabisa ambayo umewahi kushiriki ni Lock Me Down ya Darasa kwenye ile Slave Become a King, right?
Ya Darasa. Kwenye album yake, yeah.
Ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo hazikupata airtime kubwa sana lakini ni ngoma kali. Nataka uniambie wewe ngoma gani kali ya kwako ambayo unahisi kabisa hii ilikuwa ni ya kwenda ila hawajanifanyia haki kabisa.
Cha kwanza silalamiki kwa sababu kila kitu ni time. Ya, lakini nahisi ngoma zangu zote zilizopita, the EP na kila kitu zilikuwa ni ngoma kali sana, and actually right now wanazirudia. I'm getting a lot of calls sasa hivi kwamba oh yeah, ngoma fulani ilikuwa noma sana na nini, and I see the numbers are climbing, kwa hiyo sio mbaya. No complaints.
Unakiri wazi kabisa kwamba sasa hivi watu wameanza kurudi kwenye project zako baada ya kurudishwa sasa na Marioo.
Yeah, of course, of course. Actually baada ya Supu kufanya vizuri, lakini Yesa kufanya vizuri, lakini Pita Kule kufanya vizuri, Ndembe Ndembe kufanya vizuri.
Yaani nataka uitaje hiyo ngoma.
Umeona eh? Imefikia wakati kwamba sasa watu wanaanza kufukua na makaburi. Mara nyingi mtu anapokuwa ghafla kwenye spotlight watu wanataka kujua maisha yake ya nyuma yalikuwaje.